Away from sports and to a good story now, and those joy as two children, aged 5 and 1.5 years, were actually, let me just begin that story again. And there was joy as two children aged 5, 1.5 years reunited with their parents after almost a year of separation. The reunion, the Child Welfare Society of Kenya, through its reintegration program, the siblings were rescued by the state agency in January when they got lost and placed in one of the temporary places of shelter at Mama Ngina Children's Home, awaiting family tracing and reintegration. Now, the boys were later taken to the family home in Jangwani village in Kasarani, where the CWSK donated assorted foodstuffs, learning materials, and clothes to ensure they are well taken care of at home.
Nikikuja hapa kwa siku ya leo ni furaha kwangu sana, kwa sababu watu wa Child Welfare Society Kenya wamenirudishia watoto wangu wale nilikuwa nimewapoteza kwa muda. Hao watoto walipotea na wakapatikana. Kwa bahati mzuri waliangukia mkono mzuri, mkono ya Child Welfare, na wakachukua watoto na wakawahifadhi vizuri, wakaishi nao na wakafanya tracing mpaka kwa ofisi yangu.
Watoto wangu walipotea wakati mama alikuwa mgonjwa. Mama wakati alikuwa mgonjwa akaenda akalazwa hospitali. So harakati ya hiyo watoto walipotea. Watoto kupotea, watoto tulitafuta mtoto, ya mwisho tulipata ya kwamba watu ya shirika ya Child Welfare walikuwa wamepata watoto na wamekuja wametrace mahali mtoto anatoka mpaka wamenipata.
Once we have information of a child who has been separated from their families, we come over, pick them up, rescue them, and place them through specific procedures in our temporary places of safety. Once they are there, we begin searching for their families. We begin looking for relatives, blood relatives, and even media tracing ventures to see if we can reconnect them, or if somebody is looking, they will find them at our facility.
What a happy ending for those two children. Now, away from that, and even as